Bingwa wa kitaifa katika mbio za mita 10,000 Bedan Karoki, bingwa wa bara Afrika Kenneth Kiprop Kipkemoi na bingwa wa mbio za nyika wa zamani Paul Tanui ndio wawakilishi wa Kenya katika mashindano ya dunia kwenye mbio hizo, na wanaimani kuwa msimu huu watailetea Kenya medali hiyo iliyowahepa, kama anavyotuarifu Victor Ogalle.
Mwanariadha Charles Kamathi Waweru ndiye alishindia Kenya nishani ya mwisho ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia kwenye mbio za mita 10,000 jijini Edmonton nchini Canada. Wengine waliowahi kushinda ni Paul Kipkoech jijini Roma, Italia, Moses Tanui jijini Tokyo. Mwaka huu matumaini ya Kenya katika mbio hizo yapo katika wanariadha Bedan Karoki, Kenneth Kiprop Kipkemoi na Paul Tanui.
Wenyewe bado tuko na kazi ngumu juu najua kuna hawa Ethiopians kina Mfara wako.
Kama Mungu angeweza kutusaidia, iwe ni siku yetu, itakuwa ni furaha kuu kwetu.
Kati ya makala 13 ya mbio hizo, Uhabeshi imewahi kushinda dhahabu mara 9 huku Kenya ikiwa na medali 3 pekee za dhahabu. Karoki na wenzake wananuia kukimbia kwa pamoja ili kupiku upinzani wa Uhabeshi.
Tunataka kufanya teamwork, tufanye mazoezi program moja ili tuone kama tunaweza rekebisha makosa yenye huwa tunafanya.
Mwanariadha Haile Gebrselassie amewahi kushinda medali 8 za dhahabu huku Mhabeshi Ibrahim Jeilan akiwa anahifadhi taji hilo aliloshinda mwaka wa 2011 jijini Daegu nchini Korea.
Lakini hiyo haitustui. Najua hata sisi tunaweza kimbia kama yeye.
Moses Ndiema Masai ndiye Mkenya alishinda medali ya mwisho ya Kenya katika mbio hizo baada ya kushinda nishani ya shaba mwaka wa 2009 jijini Berlin nchini Ujerumani. Victor Ogalle, KTN Michezo.